Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Msemo huu huenda hivi sasa ukapoteza maana baada ya biashara ya nywele za rasta kushamiri.
Eneo la Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam ndipo ambapo nipo kwa siku ya leo, lakini kubwa zaidi ni kumulika maisha ya watu wanaosuka nywele za rasta.
Hivi sasa kwenye mapinduzi haya ya fashion na style, wenye dreads wengi wanakwenda kwa fashion, wanakwenda kwa style, na wameshaona kwamba zamani kwa ukisha kuwa unayaachia unakuwa kama mwehu, siku hizi you can style anyhow.
Nilivyowaza kutengeneza dreads, kwangu mimi nilikuwa nataka kuwa unique. Kwa hiyo naichukulia kama fashion.
Lakini wengine wakaenda mbali zaidi wakisema kwamba wao kutoa nywele zao kuuza si shida zao, kikubwa maokoto.
Sababu sijawahi kusikia kama zina athari kiafya. Sasa hivi uchumi mbaya, hata mimi ukija ukiniambia kama unazitaka nikawa ninahitaji hela, ukanipa bei nzuri.
Ushawahi kutumia nywele za mtu?
Hapana, ingawa napata challenge pia kuitwa na watu huwa wananiomba niwakatie nywele zangu. Lakini to me naona it doesn't make sense. Yaani kwa nini uchukue nywele za mtu wakati unaweza ukafuga za kwako na zikakua?
Je, nini kinapelekea watu kutaka rasta ndefu?
Kila mtu anatamani kuwa na dread. Kwa yule ambaye amekaa nazo kwa miaka 20, amekaa nazo kwa miaka 15, anahitaji naye kupunguza urefu kutokana na nywele inakuwa mwingine inafika pale ambapo anaona sasa hivi inatosha, anapunguza. Sasa afanyeje? Anakutana ushawishi pia wa baina ya wale ambao wana dread, ndio ameweza kuwashawishi wale ambao wenye dread ndefu waweze kuwauzia.
Usione vyaelea ujue vimeundwa. Gharama za kutunza rasta hizi nazo si mchezo.
Wewe unaweza kutumia kiasi gani kwa muda gani?
Yaani kwa kivipi labda?
Bajeti ya nywele zako.
Bajeti ya nywele zangu kwa mwezi maana yake nitakuwa nigaramie bei gani? Labda hata 100,000. Kiwalali kama nataka ni ionekane kila ninavyotaka kila saa. Yaani hapo nimeipunja. Yes, umeona nywele ndugu yangu imenyoka.
Gharama. Hela zimewekwa kichwani.
Hela kaka.
Pamoja na biashara hii kuonekana kuingizia fedha baadhi ya watu, lakini swala la imani bado ni kitendawili hapa.
Kuna watu wengine kiimani wanahisi kwamba unaweza ukawa, unajua kuna hizi imani kwamba unachukua souls ya mtu unaiweka kwenye nywele wakati Mwenyezi Mungu hakukuumba nayo. Lakini kama haina athari kiafya, mimi nafikiri haina ubaya, kwa sababu hawaunganishi kwenye ngozi, wanaunganisha ni kama vile ninavyochukua rasta za plastiki.
Kabla sijaondoka hapa, nikataka kujua ni upi uhusiano wa imani ya Rastafari na ufugaji rasta.
Kwa hiyo inakutengeneza kwenye matendo mema na kuwa na huruma na wenzio. Kwa hiyo ndio hivyo nakwambia bwana rasta, bwana marasta, rasta ni imani bwana. Wewe rasta mbona unakuwa hivi kitu kidogo una panic bwana rasta, tuko hivyo.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa wa TBC.